Guys, mimi ukinipromise na ufail hautapata peace kwa hii app. Au ni block. Lady Jacqueline, stop being stupid and useless at the same time. Wacha ujinga. Watu si wajinga. Lady Jacqueline, hizo mchezo za town tumezoea. Wacha hizi mchezo za town. Stop being stupid and useless at the same time with your age. Lady Jacqueline, Lady Jacqueline, stop being stupid and useless at the same time. Hizi michezo ya town wachana nayo. Rika yako hufai kufanya vitu kama hizo. Stop this clout chase ya upusi. Ulitumia Zuchu ukaacha. Sasa hivi umetaka kuokota ingine kukuja kuplay akili. Wacha ujinga. Zuchu ukachukua ukatumia tumia ukatumia tumia at end umetuma kwao. Sasa hivi unatuletea ingine. Alafu afikiri sisi ni maduanzi. Lady Jacqueline, sisi ni maduanzi. Wacha ujinga. Lady Jacqueline. Lady Jacqueline, you are becoming stupid, useless at the same time. What's wrong with this woman? Unatafuta msichana wenyewe, unaleta hapo, wanawake wanakuembarrass your fellow woman kwa guest, you are there making content. I don't like vile wanawake wako kwa guest yako wana insult that woman, na wewe umejua huu mwanamke umechukua kukuja kumake now content. Humanity ilienda wapi siku hizi? People do anything for content. Where is humanity? Umejua mali umetoa msichana unaleta kwako, alafu unaambia watu what the fuck? You allow your fellow woman kwa guest to insult your fellow woman hapo amekaa kwako, anakaa mjinga, hata kama ni umaskini shwali. Lady Jacqueline, stop this rubbish. You are becoming useless and stupid at the same time. Wacha hii ujinga, hizi mchezo za town guys. Hizi mchezo za town. Zuchu mlimchangia pesa ngapi kwa hii app? Zuchu ulimchangia pesa ngapi? Lady Jacqueline go to pick this woman from the hostel. Ulimchangia pesa ngapi? Sasa Zuchu hakukuwa kwa nini? Mbona huyu msichana anakuja after Zuchu kutoka? Mbona huyu msichana ako kwa Lady Jacqueline anakuja after Zuchu kutoka? Mbona hiyo siku zote hapo anakuja? Simtumie akili. Mbona siku zote Lady Jacqueline alikuwa na Zuchu kwa nyumba? Guys, mtumie akili. Lady Jacqueline, stop being stupid and useless at the same time. Stop that kind of rubbish. Guys, tumtumie akili zenu. Siku zote Zuchu alikuwa kwa hii nyumba. Mbona huyu msichana hapo anajileta hapo? After Zuchu ndio Lady Jacqueline analeta mwingine. Number one, I will look for Zuchu. And Zuchu have to tell us how Lady Jacqueline using pesa alichangiwa kwa platform ya Lady Jacqueline because of Zuchu. That's number one. Number two, Lady Jacqueline have to tell us Zuchu alitoka kwake kwa nini? Na mbona huu msichana after Zuchu kutoka ndio huu msichana anajileta kwake? Ametumia Zuchu, Zuchu amechoka nayo, ametafuta mwingine kumleta kwake. Guys, wacheni ujinga. Mliopimwa bangi. Mnapimwa bangi. Mnapimwa burueni. Lady Jacqueline is using Broen.
Mbona huu msichana anakuja time ya Zuchu ametoka? And then you guys mko kwa guest. Your fellow women insulting this lady. I don't like vile hao wanaume wakamwongelea. Thank you so much. Lady Jacqueline, you have to stop using people for fame, for content. Stop this. Stop taking watoto ya watu kuwatumia kwa content, kuweka kwa kamera, kuwatumia kwa content. This will not help you. What for? What for? Because of viewers. Kitu na sasa tunaipate. Anti Makio, ni nyege zako inakusumbua. Anti Makio, ni nyege zako inakusumbua, unanitamani. Tuma gift ya maana bwana, wacha kunigonga na gift ndogo ndogo wewe. Nini hizo unanitumia? Na unitumia magift mingi. Mimi nakaa kutumia vitu ndogo ndogo hizo. Hizo wajue wengine, umenona umetosana na pipa. Mimi nitakusaka aje? Lazima utume gift kubwa nikikuja kwako nikusaka. Yeah. Thank you. Guys, mujiulize swali. Lady Jacqueline, stop this stupidity. Stop this nonsense. Your age is now age go. You are not supposed to behave vile una behave. Wacha kuokota wasichana kutumia for content. Stop this kind of rubbish. Unachukua msichana mwenyewe mnapanga panga, alafu msichana anachanganyikiwa. So watu wanatusi huyu msichana kwa guest yako. Fellow women, yule Chibeb, yule alilambwa kineme na Asoro, ako there insulting this lady. Amenona na pasuka hapo kwa guest. Achibesi alilambwa na Asoro hapa. Now she is insulting our fellow women. Alikubeba maisha alishindwa hapa akivuta bangi mpaka akashindwa na maisha. Now uko kwa guest ya Lady Jacqueline ana insult your fellow woman. Na wewe pia maisha ilikushinda hapa juzi. Si tulikuchangia hapa. Alego babe. No one, wacha nikwambie hata kama shida, hakuna mtu apati shida. But stop using that person very, very too much. Hata kama mtu amekuja kwako, you should ask this person. Nilikuleta, not everything content, Lady Jacqueline. I didn't like the way people insulting that woman. Sikupenda. Huyo Achibebu huyo alilambwa na Soro comedian. Si alilambwa na Soro comedian, akaacha Soro hapa akiteseka. Saa hii ako right ku insult a fellow woman. Huyo Alego Babe, confuse element. Mbele wala nyuma, sijui matako hakuna, hujui kama anaenda au anarudi. Bagi kila siku na pombe. You guys mnapata guys, you are insulting your fellow woman. Lady Jacqueline ameweka mtu kwa kamera. Lady Jacqueline, you have to stop being stupid and foolish at the same time. Sasa kawaida yako na Mkamba hamuna tofauti. Tofauti ya Lady Jacqueline na Mkamba ni miaka tu. So Jacqueline, simujiulize huyu msichana Lady Jacqueline ako nao kwake. Mbona wakati Zuchu alikuwa? Let us reason up. Wacha nipandishe watu kwa guest. Wacha tu reason up. Mbona wakati Lady Zuchu alikuwa kwa hii nyumba, mbona huyu msichana hakukuja? Number one. So number two, huyu msichana amepita gate aje mpaka kaingia kwa nyumba ya Lady Jacqueline? Amepita gate aje? Amefunguliwa na nani? Na amefika hapo aje? Lady Jacqueline stay in her own compound in Kisumu. Huyu msichana Lady Jacqueline amekuwa kwa Lady Jacqueline. Amefika hapo aje na ameingia kwa nyumba aje? Nyinyi mko hapo, you've been fooled for nothing na majusa. Lakini wacha nikwambie, even if you are making content, mpange mtu mzuri Lady Jacqueline. Hizi magame za town tumejua. Mpange mzuri.
So msichana anakaa muongo na mjua mmepanga. Guys, mnataka kuibiwa hapo kwa Lady Jacqueline, unaibiwa. Hakuna kitu inaendelea hapo, unaibiwa. Msichana amepata aje? Msichana anapata aje? Amefika kwa nyumba Lady Jacqueline aje? Amepita gate aje? Na mbona anakuja after Zuchu kutoka? Mbona muulize Lady Jacqueline mbona Zuchu alitoka kwake? Muulizeni Lady Jacqueline mbona Zuchu aliamua kutoka kwake? Na alisema she will take care of Zuchu kama mtoto wake. Na mbona after Zuchu kutoka, mbona huyu msichana ameingia kwake? We, watu si wajinga Lady Jacqueline, wacha hizi bwana. Wacha na hizi Lady Jacqueline. Will not help you. Zuchu watu walichangia pesa hapo, watu ulitumia hiyo pesa aje? Pesa watu walichangia Zuchu. Wacha hizi. Lady Jacqueline, stop this. Wacha hizi Lady Jacqueline. Wacha hizi. Hizi game tumejua. We used to be a coach of this game. Unachukua msichana mwenzako, unapandisha watu guest kuinsult this lady. Ule msichana anataka aje, kuja nikusaidie. Kama uko na shida kuja platform nikusaidie, sema shida yako nitakusaidia. Badala kumweleza kukuweka kwa live people wanakuembarrass hapo kwa guest. Guys, shida ni kitu mbaya guys. Shida ni kitu mbaya. Shida ni kitu mbaya. When you are growing your kid, tell your kid to work hard. Shida ni kitu mbaya. Shida ni kitu mbaya guys. Kukosa namna ni kitu mbaya. Utatumiwa kama mikebe, utatumia kama ngozi ya punda, and you will never get help. Shida ni kitu mbaya sana. I feel pain vile watu wana insult that lady kwa guest and anainsultiwa na fellow women like na Chibeb. Achibeb confused element and lambas kinembe na soro comedian. Guys, wacha nikwambie na mtanikumbuka nikikuwa mkufi. Cause kila mtu atakufa. I want to tell you something. Shida ni kitu mbaya. When you are growing your kids, give your kids a better life. Unless akiamua kufanya nini kuharibu peke yake. But shida ni kitu mbaya. Shida nimefanya nimeona mingi kwa hii life. Yule msichana ameamua kutumika kama burukenge. I feel pain vile watu wanapanda kwa guest ya Lady Jacqueline kuminsult that lady, awapei huyu msichana chance. Mwambieni huyu msichana akitaka kusaidishi akuje hapa, akuje, anitafute. Anitafute hata kesho. Aniambie shida yake, we will help her without insulting her. Kama kitu genius, we will help her. But kupandisha watu kwa guest kuinsult the lady. Na Lady Jacqueline amejua very well amepanga huyu msichana. Lady Jacqueline, you know very well umejua mahali huyu msichana ametoka. Umejua where that lady come from. Just because yes, huyo msichana ako na shida, you take advantage of her. Stopping rubbish, useless at the same time. You can help someone even a genius person. Si ati mnaweka watu kwa guest to insult that lady. And you know very well Lady Jacqueline, unajua mahali umepata huyu msichana. Lady Jacqueline knows very well mahali alipata hiyo msichana. Amejua mzuri. Huyo msichana ameingia kwako kwaje, Lady Jacqueline? Ameingia kwako kwaje? You call me daytime. House girl, huyu unaweza pea kazi ya house girl. Huyu hata siwezi kuaddress. Sasa house girl, that's nonsense. Mtu useless kama ngozi ya punda, sijui Mwajuma, sijui sasa takataka gani? Ati pia amefungua mdomo yake imesozana na amekaa mtaro. Anaendelea address. What the fuck is that? Mwajuma amekaa shit. Na madera yake matiti ifika kwa magoti. Mimi naweza kalia na na Mwajuma. Amenyongeza magifta zake wote amebaki bure. Mimi can address people like Mwajuma. Takataka ya huku. Mambo ya kuja mpea Juma, mimi naona kama naweza pea kazi ya house girl au cleaner. At least I survive. Bala tap tap toka asubuhi hadi mchana. Mimi nakaa kwa design na Mwajuma. Anajifanya hapa yeye ni Gen Z, mtu 37 years. Mwajuma, you are big. Go shit, go suck your pussy.
Mimi nakaa Madina badala ni kani, how can I argue with takataka sijui call Mwajuma? That's rubbish. Mtu ameingia TikTok na juzi na kuweka dera na kuvaa takataka zaidi amevaga. Mimi za compete na yeye. Akipaka makeup ni kama imepakiwa maiti kwa msiti mchari. Mimi za argue na Mwajuma. Mwajuma ni mtu akipaka makeup amekaa kama imepakiwa makeup kwa mchari. Kani umeona kama mimi class ya Mwajuma? Yeah. Mimi namuona kama takataka. Ameingia gift juu, mimi hata gift ya Juma amepata kwa hii TikTok haijafika kuota yangu nimepata. Umeingia TikTok juzi. Ulichukua gari scrap huko. Gari ulichukua scrap hata ukipima kwa kilo haifiki 200,000. Unataka kuargue na watu kama sisi. Mdomo umepanua umekaa mtaro. Mimi naweza kaa na kwa vitu kama Mwajuma, takataka kama Mwajuma. Kazi sina time kuargue na yeye. Ati sasa nakaa tu mimi alisema na change words na Mwajuma. That's rubbish. Untakataka. Huyu si hata si ya kanjo, uno cho toilet choo ya kanjo kila gift anamdinya. We Mwajuma, unikome. Aya, huu TikTok, sijui TikTok huu analyze. Next time analyze mamako, mimi usai ni analyze. TikTok sijui TikTok, what the fuck is that? Unani analyze kama nani? Unani analyze kama nani wewe? Si TikTok, what the shit is that? That motherfucking bullshit. Because ulipata mzungu ukaenda UK, sijui US. You think you can analyze everything? Time tulikuwa tunatusiana Mwajuma mchana. Did I mention the word Nyako? TikTok, ukianalyze things, chukua mkundu yako, weka frimbi, ndio umention jina ya Malisafi. Usipanulie panulie mimi. Na hizo lifestyle ndio matakataka. Nimesikia ukisema ati ya mention jina ya Nyako. Mimi time tulikuwa tunachana sana na Mwajuma, nilimention na jina ya Nyako saa ngapi? Kama huna content, go start your pussy. Mimi wachana mimi. We'll go harder. Mnaita mko wapi? Mbona mblock hizi ng'ombe? Guys, mimi sitaki matusiana na watu. Mwache kunichokoza. Hebu sasa niiteni Nyako hapa. Muiteni Nyako. Nyako amenipigia kuniambia ati TikTok ananianalyze, anamuanalyze ati nilisema Nyako ananyongeza gifter. Huyu TikTok huyu. Anaitwa TikTok ama TikTok wa wapi? Mimi niliongea na Nyako saa ngapi mchana? I was busy minding my own business. Did I talk even to Nyako? Did I mention even jina ya Nyako mchana leo? You guys should get a life. Usikuwe tu Europe kudanganya tu. Mwa TikTok yako wapi? Hiyo takataka. Usikuwe tu Europe because ulidinywa na mzungu amekupeleka Europe, so you think you can do sit down, you are idle. You put your pussy there. Mkulu imepasuliwa na mzungu huko. Kuja kunianalyze. Unaanalyze mamako. Nyako amenipigia kuniambia ati mimi kwa TikTok anani address ati ana address Nyako ati mimi nilitusi Nyako nikasema Nyako ananyongeza wazungu, ananyongeza ati gifters. Emi America, nataka kuweka PA yangu. Emi America Karo M, nataka watu Kisirani. Ongeza Nyako. Nyako.
Nyako. Guys, leo sina simu ya kumoderate. Moderators, Nyako.
Yes.
Huu TikTok ndio nani huyo? Mimi hata nimemsikia jina yake leo.
Titoke ni ile chura inaongeanga kama ulienda ndani ya kabati.
Sasa mimi alipasuliwa.
Inaongeanga hivi hivyo.
Sasa yuko wapi?
Sasa hiyo takataka, wacha kumuita Titoke, muite takataka. Hiyo takataka mimi nilijipata kwa live yake. Ai, nikasema hebu acha nisimame hapa nisikie.
Ehe.
Akaanza kutaja watu ati Kat and Maggie, Mwajuma Malisafi. Alafu akaniona akashtuka, akasema Nyako, we huwezi wacha watu wata wanini wanyonge na jina yako. Sijui alikuwa mamake na babake walikuwa wananyonga na jina yangu. Si nikakaa hapo nisikize. Ati sasa unasikiza ama usikizi?
Ngoja nilete kiti. Ngoja nilete kiti. Nimechoka kusimama.
Sawa.
So huu mwanamke mimi hata simjui ni nani.
We sikia. Sasa si mimi nikakaa hapo nikasema wacha nisikie hii story.
Aha. Eh.
Sasa akaanza ati Nyako amesema leo jioni ati alinyonga na Gifta, na hiyo Gifta alinyonga pia na Mwajuma. Malisafi alisema ako na list ya watu wamenyonga. Sasa Malisafi amesema anakuja leo jioni kuleta hiyo list.
We guys, tukikanyagana na Mwajuma leo. Did I mention the word Nyako? Liz, kwanza we nakutafuta. Liz, nataka utafute because uliharibiwa jina. Huyu ni Liz ama nani? Nimeona mtu kama Liz hapa. Ndio huyu. Liz nakutafuta. So endelea Nyako.
Sasa si mimi ninanyonga sauti vile nani Tichietha alikuwa ananyonga na sauti yangu kwa bedroom yake akigonga kuma yake.
Aha. Aha.
Mimi nimekuja live leo, mimi kama Nyako nikapigia watu story, nilinyonga na niko na video kwa simu yangu.
Eh. Aha.
Mimi nimekuwa lesbian a period of time, nikanyonga nikanyongeswa. Sasa nilikuwa napigia watu story na sijawaambia nilinyongeswa na nani.
Eh.
Wamechukua hii story yangu ya kunyonga, wamemix na hii yako. Sijui ulisema nani ananyonga, sijui na nani.
Mimi nilisema Mwajuma alinyongeza magifta. Mwajuma mmoja aliniattack. Mimi nilienda kugift Sel Gabriel, Mwajuma huu chokora. Mwajuma can be my house girl. Naweza mpea kazi.
Mimi hapo siko, mi nasema story ya Titoke.
Wacha nikwambie gift kama mbili, hizi gift mbili Mwajuma amekula fura kichwa. So mwambie Nyako ulikuwa unapata 200 lion. Na amewanyongeza wote sasa hata na gifta.
Sasa Malisafi, mimi nilikupigia kukuuliza mambo yako na huyo msichana, mimi naingilia aje?
Eh. Huyu mama kwanza ku TikTok mimi namtafuta. Aniambie kama tumejuana. Mimi nilikuwa tunakanyagana na Mwajuma. Anasema yeye amesema ati mimi niko na list ya watu wamenyongesha.
Watu wamenyongeza na gifta.
Huu takataka kwa wapi?
Ati anasema ati huyo mama nilikuwa nina mdate amenyongesha list ya watu na uko na hiyo list.
Haki hapo ameniwekelea. Siongeage na huyu mwanamke huo TikTok sijui what the fuck is that? Huyo jina gani kwanza? That shit name. So Nyako, mimi leo sija kumention.
Sio Titoke, muite takataka, muite takataka, sio Titoke.
Sija kumention kusema kweli. Mimi I get surprised.
It is wrong. Na imagine nimepanda live yake nikamwambia you are conveying a wrong message. Tafadhali. Amekataa, ameinsist.
Sijui nimfanya mimi hata simjui huyu mwanamke. We, TikTok ako wapi? Najua hao wako watu kuma Europe walidinywa na wazungu wakapasuliwa mkundu wakapelekwa.
Huyu hatafanyi kazi. Idol kila wakati kuanalyze watu wako busy. Hata una adabu.
So uko na list wewe Malisafi
Tell me list ya wanyongi.
Ya watu walinyonga na mtu nilikuwa na mdate. Juu huyo mtu nilikuwa na mdate sijamtaja jina pia, so sijui ni nani.
Si wewe, wewe najua ni mtu alikuconvince akikunyongesha ni Big Daddy, na pia ulipelekea Roso kwa kuma, Roso akaepa. Hiyo ndio that's what I know from you. So apart from that mi sijui.
Roso at least aliepa na alinipatia pesa kwa bahasha.
Yeah, so hiyo alikusaidia. Lakini sasa mimi hiyo sijui by the way kusema kweli.
So huyu Tichietha anadanganya.
Hapo ni Mimi siku mention wewe mchana. I didn't even mention your name mchana. I never mention your name.
So hauna list, hauna list.
List iko nayo lakini wewe hata wewe huko kwa list.
Aha.
Yeah, so kuna huyu alinyongeza gifter wake. Wako wengi. Alafu magifters wacha ni wauone. Ukisa gift mtu lion kama 100, ukisa mnyongeza mkikosana, wacha kuniletea chai za upusi. Tumeelewana? Mukisapatana, mimi alikuwa anapeana lion, mimi sikuwa. Mkinyongezana mwekosana, wacha kuniletea upusi zako. Mimi nitawacharaza. Mimi wacha nikwambie, sometimes pia that zingine doesn't make sense. Anita CK, nitumie lion. CK.
Haya, kesi yangu imeisha, wacha nishuke.
Yeah, so gifters, wacha nikwambie Nyako Lady Jacqueline ameleta msichana mwingine hapa anataka kuingia mboka ingine. Umemwona Ombewa, Jacqueline Ombewa.
Nimepitia huko. What's going on by the way?
Jacqueline Ombewa anasema msichana amesurprise tu kwake. Na nashangaa msichana ameingia waje wapi kwake. Ombewa unajua anafikia si ni wadwanzi.
Aha. That is another scandal loading.
Si Ombewa, the same Ombewa alichukua Suchu kama mtoto wake.
Eh,
Do you know Suchu ndiye aliamua kutoka kwa Lady Ombewa?
alitoka.
Suchu ndiye aliamua kutoka. Si ati yeye ndiye alimwambia Suchu atoke.
Eh, kwani huko hakuna nyama?
Chakula hakuna, nasikia mkate slice moja asubuhi.
Lakini the rate at which huyo mama anaruka kwa kamera pia we.
Nasikia mkate slice moja asubuhi, lunch hakuna.
Na wale mafundi mtoto hata hawezi lala.
Mama ati
Wale mafundi pum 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 ting ting ting.
mafundi aje si anadetiki nini nini?
Huko si kuna mafundi the whole day na wana nini wana renovate nyumba na pesa za TikTok.
Si hata hiyo nyumba hajamaliza kulipa.
Hiyo nyumba si anafanya tap tap ndiye renovate.
Wacha hata kutafuta renovate, hajamaliza kulipa.
Hiyo nyumba ni ya mkufi tena amezikwa hapo kando.
E, si nyumba ya mkufi alinunua.
Eh.
Si mkufi, na ndio maana siku hizi Lady Jack Ombewa anataka mpaka asubuhi. Nasikia mkufi anamtokeaga usiku. So anataka kurenovate hiyo nyumba hapa.
Wewe uliona ile siku tukifanya tap tap mkufi alipita na paka yake akalia.
Imagine.
Inaonekana mwenye nyumba pendi paka.
Sasa mtu anaenda aje kulu. Yaani Jacqueline, how dare you go, unaenda kununua boma ya mtu amekusikiwa the whole family. Wakufi wako hapo kwa hiyo boma. Unaendaje kununua boma wakufi majini inasumbua watu kwa boma. Alafu unasumbua. Nasikia Suchu alikuwa anaona makufi. Wakufi usiku mzee.
Ni mmefurahia ni mtu ako na nyumba yake. Shauri yenu.
Lakini kusema kweli hiyo mboka Lady Jacqueline anafanya is not good. Nyako, sijapenda vile umeona yule takataka alikuwa anakuwa na kisa soro, alikuwa anadeta sero sijui ya kibeb sijui yule amenona na anapasuka kama mantimakio. Kuna huyu achibeb ana insult na huyu Lego Babe confused element alishindwa hata kulipa nyumba hapa Nairobi akivuta bangi. Wameweka kwa case ana consult ana insult this woman. Umejua cha kwa akinyako shida ni mbaya. Shida. We ukiteseka teseka tu jamani huko. Mase shida ya Kenya ni mbaya.
Okay.
Lady Jacqueline ameanika huo msichana kwa kamera, people insulting that woman for nothing.
And Lady Jacqueline know very well huyo mwanamke yeye ndiye ameleta hapo kwake.
Yeah, that's wrong.
See, know very well Lady Jacqueline, you allow people to disrespect that woman na wewe ndio umeleta huyu msichana. Huyu msichana Lady Jacqueline amejua mahali ametoa waje kutupima bangi.
That is wrong. That is very wrong.
Aya. Lady Jacqueline pia atoa pao tuambie, Zuchu alikuwa anachangiwa daily. Umejua Zuchu atakuja kufunguka.
Si hata mimi nilichangiwangwa kwa Lady J the first. Unakumbuka akitoka Facebook
Ehe.
akikuwa mgeni hapa, sijui amekuja kutatua mashida zangu.
Si wewe ndio umelimleta.
Si nilichangiwangwa kwa simu yake, hakuwahi kunipe.
Na hiyo alikuwa UK. Hakuwa Kenya je? Ati yako police.
Nilichangiwangwa. She never gave me the money.
Mwambie Lady Jacqueline my lawyers wako idle. Aende police station kabisa. Mimi my legal team wako idle saa hii sijasikwa for long so aende. Ako police station kufanya nini amejua huyu msichana? Kufanya nini police station? Hey, aki Mungu. Guys, why you guys? Hebu nikuulize Nyako. It is viewers ama ni nini? Nini nasumbuaga Ombewa?
Yeah, ni viewers. Ni content na viewership.
Nini nasumbuaga Ombewa? Mimi naweza amua nisimame podium yangu na mkuja hata 5000 plus mkisikia na nonsense yangu. Ombewa sitafuti tu content yake.
Ati yako polisi, unaambiwa ako polisi.
Anakuja amepeleka msichana.
Ati
Unapeleka msichana umemjua?
ako police station.
Wameenda kwa police station. Oh, thank you Nyargen. Aki TikTok.
Amefika police station.
Na wadosi wangu wako hapa Nyako, mbona wanitumii hata chochote? Emi America na Caro M.
Juu niko hapa. Nikishuka watatuma.
Hapana, ni wadosi wangu.
Yako koma.
Okoth pati ya pendo kwa kuoth. Caro, hebu tumia hata the kitling shwali. Emi America. Hao ni wadosi America mwenyewe alichukua mortgage poa, anamaliza kumaliza next month.
Hiyo ni poa.
Yeah, Emi, Peter Kioi siku hizi anakugift.
Ameni gift.
Eh, amekutumia money gun Peter Kioi.
Eh. Peter amevunja bank. Peter, asante.
Unataka kusema Peter amepora mtu. Peter, ile nyuki ilikuuma iko wapi? Ati mimi ni ume. Pora mtu. Ni ume. Kioi, do you know what umeona chenye because of viewership Nyako unakumbuka ukileta Lady Jacqueline TikTok. Thank you. Eh, huyu ni gifter. Huyu gift Lady Nyako, wacha ni welcome gifter. Welcome ako level 20. Hao ndio wanatumaga lion.
Yaani siku hizi mkiona Manigan mnakuwa confused we.
Ako level Umeona hao wako level 12 ndio wanatumaga lion. Akina Karo siku hizi watumi lion.
Si wanagroisha nini?
Okay, mali safi sana. Unichochi.
Eh?
Level.
Ati?
Unichochi.
So Nyako, Ombewa is becoming too much kwa hii app.
Si ni njaa, lazima hiyo nyumba iishe.
App. Sasa ni app Peter Kioi. Peter sasa hii ameenda ana report msichana yenye amejua mali ametoka. Eh? Aki hii TikTok you guys doing too much. Huyu ni Peter Kioi kweli? Huyu ni Peter Kioi. Kioi,
Yo,
umeona Ombewa anatupima akili. We Jojo up. We ngoja. Jaden. Na kuwapi hiyo level 27 ulituma hiyo gift wapi? Enda huko mahali ulituma hiyo gift ukifika level 24 nikuje kuambia niko wapi. Na hiyo kofia imekaa kibanda ya mchicha. Wacha ni mwapi nisikie anasema nini.
Yo, haya nikwambie kitu moja.
Ah.
Number one, I have
Mali safi, teremsha huyu Jaden.
Kabla niongee sana. Ah, huyu Karona yeye nyamaze kwanza.
Don't follow me.
Si
Jamani,
Okay.
nimeanza kuongea sahi.
naomba niongee kitu, naomba niongee kitu kwanza. Sawa.
We Jaden pia si mimi nimepanda sahi nataka kuongea pia, kwani hiyo kitu yako unataka kuongea iko kwa pusi
Karo M, Karo M kaniacha.
We, nani
ama?
Okay.
alikuacha?
Let me mute basi. Let me mute kwanza.
Hey, Jaden, you have to go to the room.
Okay.
You have to go to the other room.
Okay.
Jaden alikuwa na heshima kwanza.
Kwani Jaden, kumbe uko kwa nyumba ya mwanamke anakuambia you have to.
Anataka kuniaibisha, anataka kuniaibisha hapa Mali safi, you're not gonna do it.
Okay.
Hebu tuma
Siwezi
Wacha
lion drop.
kuaibisha, kuaibisha, siwezi kuaibisha.
nikwambie. Fanya hivi. We Jaden, nataka umwaibishe Karo nikiwa hapa basi. Anza.
Wacha jaribu Karo.
Maliza hata si anza.
Jaden, uko na shida gani? Pita unyamaze.
Jaden anza saa hii.
Uko na shida gani?
Kumanina wewe.
Ananifuatafuata. Nimetoa jina, I don't put my name.
Tulia Karo, Karo nyamaza, Karo tulia.
Unamjua?
Namjua.
Karo nyamaza.
Ulimpea kinembe
Okay.
Karo ni mke
Jaden,
Kumpatia.
wangu. Sawa.
au
Alikuwa
Jaden, ah,
kumpatia?
anataka basi kumpatia.
So Jaden, what's your problem?
we Karo, Karo, you have a problem. Nyamaza. Mute your mic.
Karo nyamaza tu.
Okay.
Jaden, what's your problem?
Jaden, anza sahi kumwaibisha nikiwa basi.
Mimi problem yangu huyu mwanamke huyu Carol ni mwanamke wangu, lakini Magda Harris amekuja kuchoma.
Eh. Eh.
Umeona?
Alafu hizo level 27 uligift nani?
Yani akaniacha, ameniacha, ameniacha, yani nimeachwa, nimeacha
Ngoja Jaden. Jaden ngoja.
Nyamaza, mali safi, nyamaza nikwambie kuhusu Jaden.
solemba, nimeacha solemba jamani.
Eh.
Hebu niteteeni jamani, niteteeni jamani, niteteeni, nitakufa bure huku,
Kwanza Jaden number one. Ya, Jaden nyamaza, mimi ndio nafaa kuongea sasa.
Enda
Tulikupatia
nitakufa jamani,
mahali Jaden.
nafasi.
nitakufa mimi.
Enda mahali ulipeana hiyo level 27.
Jaden, nikupea nafasi.
Umbwa.
Wewe nikwambie.
Jiue by the way, hata jiue.
Kwanza we Karo, unyamaze na wewe.
Okay, okay, acha ninyamaze bye.
Huyu mali safi si mute Karo.
Watu wasini blame. Unajua ni chizi.
Mute.
Aya, pita ongea.
Nimekwambia unaona huyu Jaden ni Mtanzania moja mwongo, hata hiyo account aliiba.
Eh.
Alafu kitu ingine nikwambia about Jaden, anapenda kujisifu sana, na saa hii alikuwa anasema anadate Karo.
Oh.
Karo alikuwa anadate dem kabla date Lady Jacqueline alidate dem.
Nyamaza. Huyu Charlie, mi nilisikia ni mwizi wa simu.
Ah, ah, tulia mamu, nyamaza mamu.
Mi simdate, mi simdate. Yeye anajidate kwa kichwa, mi simdate.
Tena umekunywa pombe gani leo?
Aniache na mi nimwache kwa amani yo.
So, are you dating this motherfucker?
I am not. Ni venye tu mtu anaweza weka jina ba.
Kwani
Mali safi is a long story.
umliongea ako wapi? Miracle, Miracle, hebu nipe kitu leo.
Watu wacha mali safi, ambia watu nikion umenimit.
Seje we ni muongo kama Ruto. Eh.
Ambia watu mi nakuanga soba nikikuongelesha mali safi.
Ah.
Mimi nasema hakuna siku walidate na Carol M period.
Aha.
Alafu mali safi na kutumia 1,000 leo kule pizza.
Ah. Abutumie mtu wangu. Namba ni jina ni Victor Kothwe. Karo. Karo. Karo.
Mali safi.
Tunibaie kitu ni amua ni tupate nguvu ya kuchamba mu.
Sasa huyu Jaden anakuja ananiaibisha everywhere.
Si nimemdrop kwa sababu nakuheshimu. So unitumia hata dakika mtu wangu. Nikamwambia aende Miracle.
Let me think about it. Ati baby please mpandishe aongee but that's it. Please usiniongeleshe tena.
Nani? Huo Jaden.
Anasema nini sasa? Anataka kuniharibia jina na charazo everywhere.
Anataka nini? Haya, wacha tumsikize. Jaden.
Jamani, naombeni niongee tu ukweli, sawa?
Aha. Aha. First of all, uko wapi?
Mimi na Carol M. Yes, mi niko Marekani hapa, niko karibu na kwa Big Daddy huyu kichwa ngumu.
Oh, thank you, my.
Okay, iko hivi.
Aha. Haya, fanya hivi fast. Hii inaitwa Bonga na Madiba. Before uongee, you have to send a gift. Mambo ni wawili.
Okay, ngoja ni recharge hapa. Subiri, wait.
Send a gift or you drop. Caro is my big gifter if you don't know. Send the kittling.
Yeah, I know.
Hata simuona watu wanakuambia utume the kittling.
I know, I know.
The rule is simple.
Wewe shukisha umasikini na uko aende huko, hata
I know.
Hawezi tuma,
Peter Kioi,
kutumia
hana kitu.
Peter Kioi, Peter Kioi, unakumbuka
Jaden, we shuka hapa
Wewe Jaden.
nilikutumia shilingi ngapi wewe?
chini.
Jaden.
Ulinanganya kuanzia last year yote, akinidanganya atanipatia hiyo 5000 na hajainipea.
Wewe Peter Kioi, Peter Kioi, Peter Kioi, we Peter Kioi, Peter Kioi, nina rekodi zako, nimekutumia pesa bro.
Toka enda, shukisha hii ng'ombe na huko.
Don't play a game, man.
Eka hizo record hapa juu.
Don't play a game.
Aya, Jaden.
Nina rekodi zako, nimekutumia pesa, bro.
Eka
Jaden ngoja,
Right?
saa hii hapa,
Jaden ngoja.
Yeah, so you shut the fuck up, motherfucker.
eka eka.
You shut the fuck up, man.
Weka hizo record hapa.
Come on, bro. Shut up the fuck up, motherfucker.
Eka hizo evidence hapa saa hii. Weka evidence.
We, Peter Kioi, Peter Kioi, usichome.
Mimi kunitumia labda unitumia mboro yako na sikulangi wanaume.
Usichome, nitakuchoma, nitakuchoma Peter Kioi. Peter Kioi, mimi na wewe tunaheshimiana, bro. Mimi na wewe tunaheshimiana, bro.
Tunaheshimiana lakini hapana kwa leo hatuheshimiani.
Yes, sasa usichome, usichome.
Usidanganye.
Kausha sasa. Kausha.
Usidanganye tu. Usiniambie nisichome na unanidanganya.
Nimekwambia kausha, sio alafu punguza pombe. Hizo pombe unazokunywa hizo, kila binadamu unamuona kama mbuzi.
Na Peter umekunywa nini leo by the way?
We, Peter Kioi,
Ambia mama yako aache kupika pombe, mimi nitaacha kukunywa.
Peter Kioi, Peter Kioi, umelewa. Acha hayo mambo, bro.
Nimekuambia ambia mama yako aache kupika pombe, mimi nitaacha kukunywa.
Tulia sasa, tulia. Nimekutumia shilingi ngapi wewe? Wewe mimi nimekutumia shilingi ngapi? Nina rekodi zako ujue kwenye Sendwave, kwenye TapTap, kwenye kila kitu.
Leta saa hii, leta moja tu peke yake ya kutumia Kioi pesa, leta.
Bro, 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 shut up the fuck up, motherfucker.
Leta saa hii.
Listen, sio sahihi, man, motherfucker. Why you talking shit about me, motherfucker?
Leta, leta record.
Wewe, Peter Kioi. Ah, ngoja mimi ni drop.
Leta, uko nayo, leta record.
Ah,
No, Jaden. Ameenda. Ameenda.
Anatoka walidi bila kuleta record.
Ameenda. Karoe mwitwana na umu wapi?
Anaweza fikiria, anaweza kutusi kara.
Juani.
Bali safi nikuulize,
Ah.
unakumbuka tukipanga ile meeting yenye ufungue live? Unakumbuka?
Ah. Meeting gani?
Ile meeting yenye tulikuwa mimi na wewe na Carol M na Sophie.
Aha.
Sasa nikuulize, huyo jamaa alikuwa?
Alikuwa
Nakuuliza, huyu jamaa alikuwa hapa juu, alikuwa kweli?
akwa.
Thank you. Carol M bado anaweza tuma line 10. So relax. Acha usikubali akanyagwe hapa.
Ya, ndio maana nimemdrop huu takataka. Si Karoembi ameniambia nimpandishe. Aseme anataka kusema.
Kwa sababu everywhere ananifuata, tumetoa majina,
That amekupenda.
haezi acha. Mi sitaki ati siwezi kanya, haezi nitusi by the way.
Amekupenda.
But nataka
Peter. Peter sumwacha aseme chenye anataka kusema please.
Safi.
Wacha aongee.
Ile kitu anataka kusema aseme, lakini asitaje Carol M.
Siwezi kukanyaga Karo M. Siwezi kukanyaga Karo M kwa sababu bado nampenda, hata kama anipendi. Siwezi kukanyaga Karo M, sina hiyo jeuri. But Peter Kioi unataka kuchoma, bro, sio vizuri, man. Come on, bro,
Ah.
mi naheshimu kila mtu ambaye yuko hapa, bro.
Haya, Jaden, ulisema uenda kurecharge.
Okay, give me a second. Sorry.
Ah, Peter usimuone, usione kama mimi watu kama huyu gift by the way. Usimuone vibaya. Haya. Emi America, ulimaliza kulipa mortgage. Si ndio? Tumie Lion. Jaden, tunangoja Jaden. Emi America,
Mali safi.
mambo.
Poa sana.
Kwani umelala?
Ndiyo.
Kwani saa hizi saa ngapi huko? Leo hujaenda job?
Si nimetoka job nikaingia kulala.
Oh. Ile nini ulibakiana eh?
Mortgage gani?
Ati?
Mortgage gani unasema?
Malisafi,
Eh?
nikuulize,
Eh.
every time Pozi, every time I come, every time you have a problem, you have a request, you have an event, I always come to you.
Eh.
Yesterday was my birthday.
Aha.
Where were you?
Do you tell me it's your birthday?
You know very well that 2nd April is my birthday.
Peter Kioi, mimi wacha nikwambie Peter Kioi, ningejua uko na birthday hata ninge end life yangu na nikuje kwako. For sure.
Mimi jana mali safi sijafungua live, sijacheza game, nimesema tu it's my birthday na nikapost.
You didn't tell me, mimi sioni post, sikuona post, sorry. So it's your birthday. Caro M, so utumie Peter Kioi Lion. So birthday,
anajua nilimtoa.
Hata asiponipea lion, fanya hivi, fanya hivi.
the birthday is today ama yesterday.
Naomba mtu asinipee lion, naomba mtu asinipee any gift, naomba mtu tu aombe Tuishi maisha marefu. Period. Yes, na Malisafi bado nitakusupport, bado tutaenda mbali.
Mimi sikujua is your birthday, hukusema. Umoja kila mtu anafaa ana advertise birthday.
Today my birthday I want to celebrate with people that are going to live for long, to live right, tupendane na Mungu awabariki wote. Hivyo tu.
Huyu ni nani official? Official ni nani huyu?
Malisafi mambo.
Poa.
Huu mama anasemaje huu Peter?
Ni mamako?
Anakaa kama mama afunge leso
Hebu toka hapa takataka hii.
na ujinga
Muda amepandisha huu muda mdrop please.
kama
Let me just do it.
ana ujinga kama mama. Mwambie afunge leso.
Ni nini bana watu? Sasa huyu ni nani? Dora Even, huyu umetoa wapi? Nimeona wewe umempandisha. Kwani huyu boyfriend huyu Jaden ameenda?
Safi ni aje?
Poa, uko aje?
Niko poa. Amy unmute hapo. Mbona hujanipigia?
Ah ah.
Ni nini? Ni nini unasema? Ah, ni nini?
Unafuata Amy hapa.
Ah, si nakujaga hapa kila siku.
Amy unmute utoe ongea na King Master. Eh? Amesema Jaden ameenda. Jaden nitakukimbiza kwa hii app.
Jaden.
Yes,
Atarudi Malisafi, wait, atarudi. Haizi toka
yes, yes,
Winnie
kama niko kwa box.
yes.
sasa, hi Winnie. We Winnie sema. Winnie John. Winnie John. Mtu amekuja kasana nimpa up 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 up. Nataki kuongea. How can you let those people?
Hey, Malisafi. Unasema?
King Master want to talk to you.
King Master, what's up?
Unajifanya unanisikia? Hapana, mimi niko poa.
King Master, you are supposed to call King Master. Eh, hi Faye. Eh?
King Master, what's going on?
Amesema you're supposed to call her, him. Sorry. Eh?
Si ujibu yes or no. Yawa.
So umenileta kwa nini ama?
Kwa nini?
Kwa platform?
Wacha nikwambie, umeona vile ule dem Amy, umeona ile dem ana gift King Master siku hizi anaitwa Sisi.
Eh, umeona?
Eh, mapenzi yamenibadilisha.
Mali safi. Mali safi.
Kitu sinaga
Nakwambia.
Mali safi, hebu sikiza na usikize kabisa.
ubabe. Eh, eh.
Sikiza na usikize kabisa.
Maliza yeye.
If you want people to support you in this platform, don't have negativity of some things.
Not even negativity. Me, I'm always
Nataka
No, so
negativity.
kuambia King Master ukweli.
why should you say that yet you don't have evidence?
King Master, I always
That
Okay,
negativity, lakini sasa King
just
wacha
Master,
Peter kido,
niambie,
King
Peter, Peter
ngoja
Master tafuta mwanamke mmoja
wait.
we
ukae nao.
Peter wait, wait, wait.
Wacha
Malisafi, wacha
Ngoja.
nini hapa
nimwambie basi.
Ngoja nimalizane na Malisafi kwanza.
Malisafi tulia. King Master nataka kuambia kitu na siwe naongelesha.
Ah.
Nataka kuongea na Emi America. Nataka kumuuliza tu Emi America. Hi baby.
We kusura bila break hebu kuja.
So Malisafi nilikuwa nakwambia that lady is just a friend of mine.
Kusura bila break hebu kuja hapa. Eh?
And he can support anyone that he wants in this platform. Sawa sawa. Na the last time the last time nilikwambia the last time nilikwambia uliongea hapo venye uliongea nikakwambia unaona atakuja kusupport.
Na mbona unacheza na feelings ya Amy America?
Si alikuja hapa akakutumia nini kitli ile siku.
Aha.
Mbona unaongea hivyo?
Nimesema siku hizi naona anakugive give ndarada.
Na sasa wewe saa hii kama Amy America amekupea Lion, kwani ni bibi yako?
She's your babe. She's your babe. She's your babe.
No, we jana sikiza kwanza, hebu sikiza, ngoja.
Nimekuwako ni sana nataka kuachika Amy America. Except
Wewe ulipewa Lion hapa, Amy alikupea Lion hapa, is your baby. Eh?
wewe umejua hiyo lion ilikuwa ya nini?
Ndo nasema wewe ulipewa Lion hapa, is your baby.
Wachana mimi na King Master, umejua Amy America, Amy America.
Ah, nimwache kunipatia mtu
Yes.
Malisafi for the
King Master think like
mwenye hata hajui.
first time.
nimekujua mimi
Ngoja
Mtu akigift
nilijua Amy America mbele yako King
Mali Safi,
mtu kitu yenye inakuja kwa
Master.
Mali Safi.
akili zenyu ati ni mtu wa mtu.
For the first time nataka kusupport Malisafi.
We King Master, ile siku tulikuwa kwa guest moja, si ulikuwa na protect sisi, hata ukuwa nataka mtu aongee na yeye.
We mali sa, nani Peter, hiyo haikuhusu, haikuhusu na mimi usijaribu kuniongelesha venye unataka because haikuhusu.
Ngoja kidogo, usidanganye mwanamke. Ni ukweli ulikuwa
I've never even disrespect you bana. Don't do that to me.
kama mimi I thank you for not disrespecting me.
We ndo nakuuliza Peter, Peter, I want to ask you a question, eh?
Ninyamaze, wacha ninyamaze.
Hao watu wenye wana kugift wote ni mademu wako.
Nimenyamaza, nimenyamaza.
People that support you ni mademu wako ama?
Okay, nimenyamaza King Master.
So in this platform mkionaga somebody supporting me somewhere, huyo ni wangu. Emi alinisupport hapa.
Nimenyamaza kabisa.
No, Peter, Peter ngoja.
Please King Master.
Naongea na Malisafi.
King Master, si nimenyamaza.
Wacha niongee na Malisafi. Wacha niongee na Malisafi. Emi, we did a good content in this platform.
Okay.
Emi si wangu. Emi is a good support of me and a good friend of me. Kwani tuna date? Mtu akisupport because umezoea wewe, because hii story umezoea.
Na mbona umekasirika juu ya hiyo story? Si hata mimi mtu anikuja ku eh?
Hebu nikome bwana in. Gin nyangi sinyoro kendo nangisi chinja to kidwa winjo.
So shida ni nini? Eh?
Mi hata mnataka mzungu wangu waniache tu sasa msikie vibaya.
Unataka kuplay,
Nini John sema?
Wacha ni mute.
oh King, you want to play with my feelings, eh?
Yeah, see, but they is playing with your feeling.
I want to play with your feelings yet wewe jana ulitumia Malisafi Lion. Allah.
Hapana, wewe wacha nikwambie King Master, do you know mimi nimejua nini America mbele yako? If you don't know.
Ati mbele yangu wapi?
Aki MMS umwambiage King Master mkiongea kwa simu. Unajua ajui. MMR nani King Master. Sometimes wao waambia hawa wasichana wakuambie mimi.
Emi America, Emi America, either you choose Malisafi or me right now.
Ah! Tago gi mama. Tago gi piro tagi. Moni nindo. Kikitugi mapenzi. Emi America ni wangu.
Thank you, very important.
Yeah. So usijali.
Sahizi unaambiwa ipo sahi na akianguka hapa.
Eh?
Wewe unaenda huko unakaa na familia yako na mimi nimebaki kwa uwanja.
King Master, I'm not like King Master.
Hey.
Niwaambie ukweli Malisafi, na hakuna cha kudropiana cha kupigana.
Eh. Eh.
Unaona wewe na King Master, hakuna mmoja hata anastahili kuwa na Emi America.
Eh. Yeah.
Style,
So tutulie, tuendelee.
Lakini mimi I'm not that to those, mimi si mtu wa ni vitu kama hizo.
style ya nini?
King Master anaona kama King
You are not worth her time.
No,
Master for the nini America alikuja kunitumia Lion because ile Lion yangu ya ile game yangu.
nani? Wacha nikwambie. Ni sa na hiyo lion before utumie hiyo lion Malisafi.
Na
Ulikuja ukaniambia nini hapa ile siku? Uliniambia nini kuhusu Emi nikakwambia aje? Mpeleke polepole atakuletea. Sikukwambia hivyo.
au kuniambia
Si nilikuambia hapa kama tuko na wewe.
wacha, let me tell you,
Ulimwambia aje? Kwani mlikuwa mnanidiscuss?
wacha nikwambie. Mimi nilisema King Master nilimwambia Emi America hakukuja birthday yangu. Na alisema atakuta utakuja. So huu King Master shida yake ni nini? Mimi sidetiki wa wasichana wa majuu because nitakuwa na kumdanganya guys. I don't like this. Nitakuwa namdanganya, I'm playing with their feelings for nothing. Guys, mimi ukiamua kunisupport kuja ni utumie ka Lion, ka the Kitling, but ya kunini guys, I don't play with it. Mimi I don't date those hours na majuu because nitakuwa namdanganya. And mimi I learned something niki grow up. Don't play someone for feeling. For someone feeling for fun. Umeona? Problem of King Master anataka kushika huyu ashike huyu ashike huyu na hataki kusema ako na mtu. Umeona? Emi America, stop these idle boys. Wacha nikwambie. Huyu King Master hata kolo tafadhali. Mimi nakwambia stop these small boys. Those idle boys.
Mbona sio wewe Malisafi?
Mimi I don't date watu long hizo manini, I don't do that.
Why?
I don't do that because itakuwa na kucheza na feelings yako for nothing. Yeah, because wewe ukiamua kukuja kunisupport unitumie tu gift, we be friend, but kukuja kukutongoza ama tupendane, mimi no. Usasikia nikidate mtu yoyote kwa hii app, mtu wako majuu? No. Because I will play you with your feeling for fun.
Wamesema because hujui kunyonga Malisafi.
Kwanza mboro yangu sitaki kuwe kwa hii app. Namba kwanza. Diego, how are you? So, Winnie. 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 Winnie John. So nakublock sasa. Mimi sina guess ya kukuweka hapo na koti kama ya mkale. So mimi hata kitambo kitambo mimi I don't take date TikTokers, by the way. Kutoka kitambo I don't date watu wako majuu because itakuwa nacheza na akili yake for fun. So mimi I don't do that shit. Mimi no. So mimi nilitoka kwa hiyo nini ati mambo ya nini, I don't know how to kushindana na King Master. Mimi America is my friend hata before ajue King Master. Emi America simwambie me I know you before ujue King Master.
Kabisa.
Na sijawahi kutongoza. Kuna siku nisai kutongoza wewe Emi America?
We are good friend, Malisafi.
I don't do that shit.
We don't do that shit.
Uliona Mundi akiombewa aache kuuza mboro. Alikuwa na pasta kwa nyumba yake leo.
Ah,
Eh.
that's good.
Myra,
Hey, sasa Malisafi.
poa, how are you?
I'm good. How are you doing?
Kuna siku ulinipigia, what was the problem?
Hey, Malisafi, huyu Jennifer amekuwa akinitusi, akinipata kwa live yoyote ananitusi. Ati alisema nilipanda kwa hii live yako nikamtusi kwa live yako, so I don't remember the last time nilipanda hadi hapa kum like kum insult.
Aha. Si ulimuuliza nani mboro moja?
Mboro gani tulishare na yeye?
Si kuna wakati mlikuwa nang'ang'ana ya sijui kwa nani mgani? Ilikuwa nani?
Mimi ning'ang'anie mwanaume Malisafi, really?
Na nini uleta vivi zetu na Jennifer?
Malisafi, nikwambie ukweli,
I don't know.
Ah,
I don't know.
unaona Myra,
ah.
tunakula nanga
Wewe Peter, unakulana na nani?
Pita na kukula.
Hapana. Hey, Peter, hebu say the truth and bring the evidence. Hebu kuwa serious.
Peter mlipatana wapi? Kwa najua Malimari yuko.
Usikuja hapa kuniharibia jina. Peter tunakosana walai.
Hi Stacy. Peter ulizakula Maria?
kitambo. Malisafi, hiyo kitu iliisha.
Hapana, hakuna kitu kama Peter, kama unataka clout tapa. Like no, Malisafi huyu ana.
Malisafi, nimekuambia tulimaliza kitambo.
Mimi mwenyewe sijawahi muona hadi face to face.
Eh.
Tulete evidence tuone.
Umejua hii mambo ya nyinyi mnashinda kuleta evidence evidence. Kwani hapa ni courtroom? Hapa tunasema na hatutaki evidence, ukuwa nayo usipokuwa nayo we don't care.
Malisafi is lying. Mi hata sijawahi ona Peter face to face. Aseme ukweli.
Na umejua hapo itako na bori inafika kwa magoti.
I've never seen him. Mi sijawahi muona hadi.
Oh, mjai meet.
Sijawahi muona, sijui venye anakaa. Literally, sijawahi muona. Mi nimemwona tu hapa TikTok, like sijawahi kuona Peter. Hebu say the truth.
Eh, Peter umejua umesaribu nyumba.
Hapana, mi sitaki maneno.
Okay, Malisafi, nilikuwa nampatia 2 minutes.
Kuzungura bila black, hata mimi unipe lion.
Malisafi, ngoja. Malisafi, nilikuwa nampatia at least 2 minutes of fame. Nilikuwa na teach watu kwamba that's how you can be famous. Mtu akitaja kitu, kuna kitu naweza ama Malisafi nadanganya. Kuna kitu mtu akikuongelea about lazima uende viral.
Aya. Ah.
So ukianza kusema oh, watu kulaana nini hizo mabishano inakufanyanga.
Umejua umeshamharibia na umejua alipata mbaba.
Ah, sawa, I'm sorry. Ni jokes tu.
Huyu ni mtu wa mbaba huyu Myra.
Like Myra, I'm sorry.
Unakumbuka Otile?
Lakini Malisafi waambia ukweli, learn how to take publicity. Lakini Malisafi, negative or positive, take publicity, anything.
Hai, hebu acha niongee na mdosi.
Thank you.
Kusura bila Blake, how are you?
I'm good. How are you?
I'm good. People was asking me why are you getting me?
I'm listening.
Why do you stop gifting Mwajuma?
Why do I stop?
Why do you stop gifting Mwajuma? So people was asking why.
So those people that came and asked you the same question, did they ever come to me asking me to go gift her in the first place?
Uh-huh. No, I don't think so.
Then what's their worry?
So their worry is, I was on my life today and we have issues with Majuma by that time.
What?
And the people just come randomly and ask me, ati Majuma alikunyongesha, something like that.
Mali safi. Mimi ni mzee.
Yeah.
I have grandkids.
Oh,
And if I gift on this app, I choose whom to gift.
yes, yes.
So if I gift Mwiti, do I nyongesha Mwiti?
No,
Any person that I'm gifting, I have to nyongesha them.
no.
So please, respect is paramount.
No, it's not me. I was on my life today when we have some.
Okay, okay.
Okay, Majuma attacked me, and then I go to my life and even attack Majuma. So when Majuma attack me,
No, Malisafi,
Peter Kioi Nyamas, this is a serious issue, by the way.
ngoja kidogo nikwambie kitu. Hata ukinishukisha, lakini wewe ni best yangu. Nikwambie kitu. Kuna watu wengi ambao ni magifta huku na sirika yetu, naomba tuanze kuwaheshimu tu hivyo. Please, amekuongelesha kama baba ama kama brother. Please tuache hiyo, tuache, tusiende huko.
Yeah. Si nimeongeleza kwa heshima hata mimi.
Usirudi kuongea hivyo mambo ya kunyongesha kwake.
Ah, sawa.
Ashakwambia respect that. Achana naye, hata anaweza kuwa gift yako kesho. Tulia.
Ah, sawa. I listen, nimenyamaza because people, it's the people who came here to tell me.
So if anybody comes, Malisafi, comment section, if they come and say something about Kioi, do you hold it against him?
Ilikuwa But I did hold against you because that's the reason I asked you with respect. If I go wrong, please, I'm sorry. But I ask you with respect. Yeah, that's the reason why I come here to ask you, because I ask you with respect. Because mimi ni mtu si ngumu sana ni ku ask someone with respect. Because hujai nikosea, me hata we never be friend. I know I normally saw you to like. So sijai nini hatujai, that's the reason I ask you with respect, but it's okay. Huyu ni nani? Huyu ni Majuma. Huyu ni nani?
Yaani mimi Malisafi, unasemaje mambo?
Mbona uko unanitusi mchana?
Nilikuwa nimekuja unichambe na nimekuja na kuzurura ndio utuonyeshe hizo nudes live ama nifungue kamera nikuonyeshe live. Sipendi kutumatuma kwa simu. I want them raw and unedited.
We Mwajuma, we sasa wewe unaleta hizi story sasa.
Wewe, si tumekuja, umesema ni saa 5. Hey, Malisafi,
Ni wewe unaleta hizi story. Nani alisema?
Malisafi, nyamazisha mdomo. Niko hapa kwa platform yako na sikuogopi wala siogopi watu wote wenye wako hapa. I just want you to respect people and stay on your line. That's my dad over there. And when you are addressing this man over here, shut up, I'm talking.
Ebu,
And when you are addressing this man here, shut up, Malikia.
no, don't tell me shut up, umbwa, takataka. Endeni huko.
No, no, no.
Eh? You can come on my life and tell me to shut up. What the fuck? Go open your life. How can you come on my life? Huu chokora anakuja kwa life yako ananiambia ni shut up. I don't give a damn.
Malisafi sio mtu.
Chokora.
No, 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 no. Malisafi, calm down, calm down, calm down.
Hata Malisafi.
Wacha nikwambie, you walikuwa tulikuwa tukafanya tulikuwa tunaongea. Kukuja kuniinstall ati asa shut up.
Calm down. Calm down bro.
Go open your life.
Calm down bro. Fanya hivi na kuomba kwanza, shukisha kuzurura bila kazi. Shukisha.
Thank you, Peter.
Because ni familia.
Saa kuzurura, mimi sikuuliza kwa baya. I was on my life and people were saying that.
Tulia, tulia. Malisafi, you are a bro.
Yeah, but don't follow
Malisafi, wewe ni bro wangu. Niko na sababu ya kuambia hizi vitu. Wewe ni bro wangu. Please nakuomba wachana na historia yao.
If the people were talking about this thing, mimi kuzurura kama if I ask vibaya, I'm sorry for that.
Please, please, wachana nayo, please.
But Mwajuma mtaki kuja hapa kuniambia ni shut up. Am I your husband, motherfucker? Mwajuma? We,
Hata Mwajei ndio ni mwanamke amekutusi, lakini usimuongeleshe tena.
wacha nikuambie kuzurura bila break. Let me just tell you, Peter Kioi nyamaza. I was going to nilikuwa na gift Cyril Gabriel. This woman attacked me for nothing. Guys, mulikuwa hapo.
Malisafi.
Wacha, let me tell you, she's the one who attacked me.
I think hii TikTok Kuna wazimu wake wenye hata sometimes I do not even get it, but vitu zingine sio hata za kupigana hapa.
You can't come on my life telling Zara up.
Whoever,
I've been on this platform for longer than you.
Malisafi, Malisafi, fanya hivi Malisafi, nikwambie kitu.
Eh?
Leo gifta wa Mwajuma anaweza kuwa gifta wako, gifta wako anaweza kuwa gifta wangu.
It's not about gift. Wacha nikwambie, it's not about gifted. I have no problem with Kusura Blake.
So, ni vita ya nini Malisafi unapigana?
Imagine this guy, me, I don't know her.
Hebu niambie.
I don't know him, by the way. I don't know him, by the way. I don't know Kusura Blake. Even the first time nimemwona kwa life yangu.
Mi by the way sijasikia Malisafi akisema kitu kibaya.
Sijaimuona kwa life yangu.
Ni kama venye unasema, hey, kwa nini wewe una gift huyu peke yake and then everything just escalated.
Yeah, it escalated because
So, me what I
So it doesn't make sense.
maybe
Mi
say, mimi I
we may
sikusikia
have no problem because
have some differences.
akitusiana by the way. Mi
mimi wacha
Guys,
sijasikia akitusiana.
nikwambie Kusura Blake, mimi I want to tell you something.
Hmm?
Mimi I don't play matches. I play only once, once for fun. Na niko nini?
Okay, Malisafi, can I tell you something?
Niko League A2.
Malisafi, nisikize.
So even me I have my own gift. So I can't disrespect if
Hata kama Malisafi hujai nisikiza,
Kuuliza si kutusi mtu naye pita hata kuexaggerate nawe.
Akaro M, Akaro M, nataka kuambia Malisafi, naomba unisikize hata kama.
Ai.
Wewe ndo kunywa chang'aa huko. Mtu amekunywa chang'aa ulinunua.
You know,
So bro, sina, I have no problem with you, and if I say something it may hurt you, I'm very sorry, and because I'm saying sorry because we never sijawahi hujai kunichokoza, hajai kuchokoza by the way.
I was told, yeah.
But this lady, huu mtoto wako alini insult when nilienda kugift nani Cyril Gabriel. She start me. Na mimi nikitaka kumkanyaga naweza mkanyaga, mimi siogopi mtu yoyote kwa hii app. Huyo ni kama chokora kwangu. But I don't like to disrespect her because of you. So wacha iishe hivyo. Kama kuna mahali nimekukosea, I'm very sorry. So umejua yeye kukuja hapa, yeye anataka kuweka hii mambo. Go to your life and insult me, I will insult you. Period. So hiyo story imeisha, si ndio Caro?
Mi sijasikia ukimtusi.
Yeah, I drop Peter because Peter sijai kutusi, sura sijai kutusi.
Na umeapologize by the way, Malisafi, so that's good.
Yeah, sijai kutusi. It's the people comment section walikuja kunitusi.
Yeah.
Mimi ukuja kunitusi kwa umbwa kwa comment section.
Mtu akiapologize kama amekosa imeisha imeisha.
Wait Caro, Caro. Mimi ukuja kunitusi umbwa.
Yeah.
Takataka naweza pea kazi. Wacha nikublock.
Sasa
Haya, baadaye
Takataka eh? Haya sawa.
tuwe na heshima.
So guys, yeah, mimi naheshimu watu lakini this woman, Mwajuma mimi natakutanyaga.
Bye bye.
Na nitakuamkia, nitakuanyao, nitakuanika vibaya sana. Wewe unanijui. Ask questions. Mwajuma, ask questions. Mtu ameshikwa mara sijui since what? Your defamation cases. Ask questions before kuja uniambie. Mimi naweza kuandika vibaya sana kwa hii app. Try me. Mimi Caro M, mimi nilienda niliona Sel Gabriel akicheza. Because Sel Gabriel is my friend, I go to give Sel Gabriel. Mwajuma anza kunitusi. Mimi huo chokora kama tu hivyo naweza tusi. Gift gani Sel Gabriel sasa ipata sijaipata kwa hii app. I don't Sel Caro, me I don't play matches. Na niko level nini, niko A what? A2. Check. I don't play matches. I open chai and my content to mind your business. Naweza kuandika vibaya sana wewe Selga nani wewe Mwajuma. Try me. I'm very fucking shit. Go open your life. Nitakujibu. Me I have no problem. I'm not a gamer mwenzako. Mimi sio gamer. Me I'm not a gamer kama huu takataka. Ulinunua gari scrap hapa juzi. Hata weke ukienda kupima kwa kila ifiki 50,000, so umeanza kujisikia. Mtu amenunua gari scrap hapa juzi, hata ukienda kupima kwa scrap haiwezi toka na 50,000. Mtu naona kama anaweza andika house girl yangu Mwajuma. We, unikome. Gari ya Mwajuma alinunua hapa scrap. Hata kikunjwa kunjwa ipime kwa kila ifiki 50K. We, mimi ukiona maisha yangu is very private. I'm a very private person if you guys don't know. Try me. Hii inaweza kuaibisha vibaya sana. Naweza amua nichukue account nikuanike vibaya sana.
Try me. Karo nini? Chunya nani karo Emi. Chunya lewa ibo miya the kitl moro kanyo. Yo wang. Emi awuo kodi gi dholuo miya the kitli. Karo, mana ni not Karo. Emi America.
Malisafi unasema
Miya the kitli moro kanyo. Chunya lewa aler go chunya.
kwani kachunyi lewi tidwaro the kitchen.
Yeah, naduoko na moral.
Hizo.
So, ngoja unajua mimi namheshimu sana. Mimi aache kuni insult. Mimi wrong number by the way. Aulize kina nyako. Try me, nitakuanika vibaya sana wewe unanichezea. Alafu nikisasa kumwanika utaanza kusema respect women, respect women. Nitakuanika vibaya sana wewe. Hey. Mwanike tuone, wacha nikublock. This woman aliniattack bila sababu. She attacked me. Mtu amefika 37 bado anajiita Gen Z. Niko na mambo yangu usiletee yako.
Presda,
Eh,
mambo vipi?
poa. Umekuja kuni advice.
Mi nimetoka mshene mahali, kuna mtu anakuita uende ukuwe lawyer.
Eh, wapi?
Sasa nikisema watu watatoka hapa waende huko.
Client wangu. Client wangu.
Ah, sio client, sio client.
Eh.
Acha nikutumie nini? Acha nikutumie inbox.
Oh, Karem, thank you so much. Na Emi America miadhe Kitli. Kwa inbox, hebu tumie kwa WhatsApp niangalie ni nani yako na kakitu. Mimi sahi mimi ni yo nini criminal lawyer kwa hii app. Ukifanya criminal na mimi mtu ameniogopa kama shit.
You are my lawyer. Mi nalipa fee.
Tangu nianze kwa wacha nikwambie, tangu nianze kwa captain
Venye umekuwa lawyer wangu Malisafi, I'm okay.
hata wewe wacha nikwambie mimi am a criminal lawyer kwa hii app. Nitakukanyaga criminal lawyer.
Hiyo.
Simuona nimeka wacha nikwambie
By the way, kuna mtu ananichokoza Malisafi.
nitakuwa lawyer yako. Bora unilipe.
Now, I'm gonna give you the name very soon.
Eh, nitakuwa lawyer. Wacha nikwambie, umeona vile sasa watu waogopa Captain Samir. Unaona vile nilitoa nyako kwa Captain Samir nikamtoa mbio.
Eh,
Mimi am a criminal lawyer.
hebu mtu aseme tu hivyo ngwe Karoem. I got my lawyer Malisafi.
Na sitaki mtu ako na nataka mtu nikuwe lawyer za watu kwa tabia mbaya kwa hii app.
Mi si mi, unajua mimi ni mtu mwenye anaharibu kila mahali.
Yeah,
Mi nachoma.
koma Majuma, takataka useless. Mimi kuja guys, mimi ni kimonda, ukusi kuja kuniandikia mimi ni
Si ati nakulipa bure ati
first wa Majuma. Kidogo tu karo. First wa Majuma. Amwambia huyu mtu amewatuma mwambie mimi ni kimonda. Mimi naweza leta hata udaleta 10 na wa block wote. Unacheza na mtu anakuwa lawyer na mtu anakuwa lawyer Captain Samir na win, ana win cases. Mimi ni lawyer Captain Samir na win cases. Na imagine nalipa 5000 weekly. Mimi Captain Samir pay me 1000 5000 weekly. Alafu kuja wafikiri za nibuli mimi. Mimi hakuna sijaiona kwa hii app. Hii app
Nimekutumia Malisafi.
kwa WhatsApp.
Eh.
Woo! Huyu ni lawyer mgani? Huyu ni client mgani ametuma?
Thank you Emi America. Ni Emi amekutumia.
Oh, ni client. Thank you. Sasa nitakuwa lawyer na nani? Solo ako hapo?
Hapana yuko.
Sasa nitakuwa aje client nini? Mimi hizo
Ni huyo mwenyewe amenituma kaniambia nikuite, huyo mwenyewe huyo host.
host.
Ndiye amenituma kaniambia nikuite.
Mimi nilikuwa client ya Solo.
Mi adu sikangi na lawyer au kabla anateseka. YTK. YTK, hi. YTK.
Hai. Woi, imejifinya Malisafi, poleni.
Hi. Uko wapi wewe unajifinya aje?
Just drop me.
Wewe kwanza wewe unanidiscuss vibaya sana kwa life yako wewe.
Na kudiscuss vibaya aje?
Unanianalyze. Nani kwambia nani kupea nini ya kunianalyze ama sio wewe?
Si it means umeleta content. Wewe nani amekupatia nini ya kuleta content ndio tu analyze?
Amwambie alafu mwambie TikTok sijui TikTok, mwambie nitamdinya mpaka nimpasue kuma. Mimi asinicheze.
Sasa hizo ni mawote. Hizo sasa ni mawota aki wewe.
Alidiscuss vibaya but then nisikia akiongeleza vibaya dhara mimi sipendi.
Si pia wewe uongelea watu ya Malisafi.
Ah ah, umejua mimi napenda ati 5K ndio maana una run salon kwa kijiji. Mimi ndo hey, hey, Majuma, mi salon zangu ziko Lang'ata. Ana Majuma relax. Mi salon zangu moja ziko Majuma relax relax na kuwa pole pole, kuja kipole pole, kuja pole pole, kuja pole pole kwangu. Kuja pole pole. Mi salon yangu moja iko kwa mall, ingine iko hey.
Mali safi.
Anyway, nikuache. Eh.
Acha nikamwambia kwanza akutafutie client yule client wako, alafu akimpata nikuje nikuite.
Ya mimi client yangu hayuko, so wakati we nini?
Sasa acha nimwambie mtafute basi.
Ha? Eh. Yeah, so mimi nakwanga watu wako na client wako na pesa. I don't get client wako na maskini. Yeah.
Sasa umesema TikTok amekufanyia nini?
Hebu toka hapa wewe na takataka wewe umbwa.
Takataka ni wewe.
Kasia. Enda ufanye kwa takataka kwa life yako. Toka hapa. Takataka. Mimi sichezagi hata game Jennifer. Yeah, Nyar Jane, hi. Guys, mimi saa hii sina hata nguvu ya kupigana kupiga podium. Wacha tuongee tu. Nimechoka. Huyu ni nani ameweka picha sini akitandikwa? Myra. Wewe hata una maana. I see you town we. I see you town. Eh, nilikuwa town juzi. Nilienda kubuy some stuff. Nilikuwa town ya. But hiyo nayo sema kweli nilikuwa town juzi. Yeah. Pin Bugwa, hi. Bugwa, how are you? How are you doing, Pin Bugwa? Bugwa, hebu niweke ranking. Leo sijaingia ranking kwa nini? Mbugwa. Mbugwa naye siku hizi agiftiki watu.